Kujua ni nini, na watu wa usalama pia, kwa maana ya jeshi la polisi, waweze kutueleza tulikutana na changamoto ABCD, basi na mimi kwangu inakuwa rahisi kuzungumza.
Sio mara ya kwanza kwa matukio kama haya kujitokeza.
Yapi?
Matukio yapi? Matukio ya mashabiki kuwa na tiketi nje, alafu uwanja unakuwa umejaa, wao wanashindwa kuingia uwanjani kwa sababu mageti yanakuwa yameshafungwa na uwanja umeshatapika.
Umetapika.
Inakuwaje sasa hapo?
Yaani tiketi watu wameuziwa hadi uwanja umejaa.
Uwanja umejaa, watu wana tiketi, umemwagika, tiketi watu wanazo mikononi, wako nje, hawaingii uwanja.
Ndio, hadi umemwagika.
Sio mara ya kwanza kukutana na tukio kama hilo.
Si mara kwanza.
Sasa tukasema sio vibaya, tukamtafuta. Huyu ni katibu wa chama cha soka Arusha, Emmanuel Anton, atuelezee hili limekaa namna gani na mwitikio hasa wa mashabiki ulikuwaje.
Ni kweli mwitikio wa mashabiki ulikuwa mkubwa mkubwa kwa kiwango chake, na hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mojawapo ya mafanikio ni kuandaa na kupata watu. Chochote kile unachoandaa kinachohusisha watu na watu wakawepo, basi.
Tunawapongeza kwa mafanikio ya mashabiki kujitokeza kwa wingi, lakini kumetokea video mbalimbali zikionyesha kwamba mashabiki wamekosa fursa ya kuingia uwanjani wakiwa na tiketi zao, ikapelekea hata kutupa mawe kwa viongozi mbalimbali na wale walinzi pale uwanjani. Labda hilo lilikuwaje, labda tuweze kufahamu kidogo.
Kwa bahati mbaya niseme jambo moja ambalo ninasema hata jana pia nilisema, mpaka sasa hivi asubuhi sijaona hiyo clip, sijaona hilo tukio. Kwa hiyo nachelea kuzungumzia kitu ambacho sijakiona. Inaweza ikawa ni changamoto kuzungumza jambo ambalo hujaona wala hulijui. Sijaona clip na niliomba mtu alinipigia simu jana, nilimuomba labda ningepata clip ingekuwa rahisi kuongea, kwa sababu unaozungumza kitu ambacho umeona kuna ishi, yani kinachosemwa kipo. Lakini sijaona jambo kama hilo kwangu mimi binafsi, na labda kwa ubaya zaidi mimi sehemu ya officials nilikuwa mchezoni. Kwa kweli kwa sasa siwezi zungumza mpaka pale ambapo nitajiridhisha kwa vile vilivyotokea, ili niweze kujua ni nini, na watu wa usalama pia, kwa maana ya jeshi la polisi, waweze kutueleza tulikutana na changamoto ABCD, basi na mimi kwangu inakuwa rahisi kuzungumzia. Lakini kwa wakati huu ambapo sina taarifa yoyote, siwezi nikazungumza jambo lolote kwa wakati huu kwa kweli, ndugu zangu.
Lakini kulikuwa hakuna malalamiko yoyote ya mashabiki kushindwa kuingia uwanjani wakiwa na tiketi zao. Hayo pia malalamiko hujakutana nayo?
Yaani ninarudia tena, mimi nimeondoka kiwanjani Sheikh Amri Abeid saa 3:30 usiku baada ya kuhakikisha kila kitu kimeenda sawa. Sijakutana na jambo hilo, na hadi mpaka sasa hivi nimeamka asubuhi, tumeanza majukumu ya kujenga taifa kawaida, sina taarifa hizo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hata wewe ni unaweza ukanielewa, huwezi ukazungumza kitu ambacho ukifahamu.
Haya, tumemsikia huyo katibu wa chama cha soka Arusha Emmanuel Anton akisema kwamba mpaka hivi tunavyozungumza hajapata taarifa ya tukio hilo, lakini mashabiki wenyewe wanasemaje kuhusiana na hili?
Mimi naitwa Ernest Flavian Mushi, ni mkazi wa Arusha na ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid walikuwa na hii mechi ya Ihefu na Yanga. Sisi ni mashabiki wa Yanga. Tumekuja uwanjani, tumekatiwa tiketi. Baada ya kukatiwa tiketi, tunashangaa milango imefungwa. Lakini tunajua kabisa kwamba uongozi wa uwanja unajua idadi ya watu ambao wanastahili kukaa kwenye uwanja, lakini inashangaza wakati tiketi zaidi ya idadi ya watu ambao wanastahili kuingia kwenye uwanja huu. Kwa hiyo tumelipa tiketi za 20,000 20,000 ni kama hizi hapa, then tunaambiwa kwamba tiketi haturuhusiwi kurudisha wala haitumiki tena, na baada ya mechi ndio basi tena hazitumiki. Lakini tunaomba uongozi wa uwanja au uongozi wa serikali TFF waingilie kati hii swala, watu warudishiwe pesa zao.
Mimi naitwa Flavian Ernest Mushi, ni mkazi wa Arusha, na mimi nilikuwa nataka kusema kwamba mimi na babangu tuliwahi asubuhi, tulikaa kwenye foleni ndefu ya kupata tiketi za kuja kwenye mpira wa Yanga na Ihefu. Sasa japokuwa tulisubiri muda mrefu kwenye tiketi, tena tukaja kwenye mechi tukasubiri muda mrefu kabla ya kuingia, lakini ilivyofika mida ya saa 8 mchana mageti akafungwa baada ya tiketi kutolewa kwa watu, mageti akafungwa na bado polisi wakaja, tukapigwa virungu, tukaambiwa uwanja umejaa, hatuwezi tena kuona mechi. Kwa hivyo tumelipia tiketi za 20,000 20,000, Mimi na babangu, na bado hatujapata nafasi ya kuona mechi. Na kwangu mimi ilikuwa inaenda kwa mara yangu ya kwanza kuingia stadium. Nilikuwa sijawahi kuingia stadium. Kwa hivyo nilikuwa nimeshafurahi kuanzia asubuhi kuingia, lakini sijapata nafasi hiyo. Sasa nilikuwa naomba serikali ishughulikie jambo hilo.
Haya, Wilson Oruma.
Naam.
Tumemsikia katibu anasema jambo hilo yeye hajalipata, lakini mashabiki ndio hao wamelalamika. Na kweli ukiangalia ile video jana watu walikuwa wanarushiana mawe. Yaani kulikuwa na tukio ambalo kiukweli haliko sawa sawa, watu wameumia. Kwa nini wana tiketi zao na haruhusiwi kuingia uwanjani? Uwanja ndio hivyo tena umejaa. Kwa hiyo hili linatakiwa liangaliwe kwa jicho la pili kama si la tatu, ili madhara zaidi yasije yakajitokeza.
Mimi shida yangu ni kwamba always sisi hatujiweki kwenye mazingira mazuri ya kujifunza. Yes, kwa sababu hili sio tukio la kwanza, na kwa namna ambavyo tulivyo unategemea pia kwamba haliwezi kuwa tukio la mwisho. Hata kama tuko hapa tunazungumza. Sio, umeelewa? Sasa kwa nini unashindwa kuelewa yani tufanyaje? Kwa sababu mwisho wa siku capacity, yes, sisi tufanyaje?
Sijui tufanyaje.
Kwa sababu capacity ya kiwanja inafahamika.
Yaani unasema sijui tufanyaje, alafu fainali inaenda Babati.
Fainali inakwenda Babati
Babati. Sasa nusu fainali hali ndio hiyo, Babati huko itakuwaje?
na Young Africans, maana kwa fainali inakwenda Babati, mechi hiyo ni Young
Inabidi
Na ni
Africans dhidi ya
Young Africa na Yanga mechi
mechi kubwa.
Azam, ni mechi kubwa.
kubwa zaidi.
Na Jeff, Huruma, kama hujamaliza samani nitarudi kwako. Jeff, nataka anipe kitu hapa. Kwa umakini na tusikilizane vizuri.
Kuhusiana na hili hili.
Hili. Siku za hivi karibuni mechi mbili ambazo zimekuwa na mashabiki wengi hadi hawaingii uwanjani, Yanga inahusika kwa mechi zote mbili.
Naam. Yeah. Of course.
Tafsiri yake ni kwamba inaweza ikatumika kama research ya kwamba Yanga ndio ina mashabiki wengi Tanzania kuliko klabu yoyote.
Of course Yanga wana mashabiki wengi Tanzania. Hiyo yani historically iko hivyo.
Halina ubishi.
Kuliko klabu yoyote.
Historically iko hivyo, even though tofauti yao sio, tofauti ya Simba na Yanga sio significant. Yani kwamba it's not a difference ya kwamba katika kila mashabiki 10 labda 8 ni wa Yanga afu wawili wa Simba, no. Lakini you can say maybe 6 watakuwa Yanga, 4 watakuwa Simba.
Atakuwa Simba.
Na unajua hiyo iko hivyo kwa sababu karibu kila nchi ina timu ya namna hiyo, na ni kwa sababu hizi timu nyingi zilishiriki pia, unajua, kwenye harakati za kugombea uhuru barani Afrika hapa. Ukienda Kenya kwa mfano, Gor Mahia, unajua jina lao la utani wanajiitaje? Wanajiita serikali. Yani wao ni serikali, yani kwa sababu hata wanasiasa wanajua kabisa Gor Mahia ni mtaji wa kisiasa. Ukitaka mambo yako Nairobi pale yakae sawa, unge mkono.
Ishi na Gor Mahia tu.
Ukienda kwa mfano Uganda, Sports Club Villa Jogoo,
Timu ya Bwana Sebo hiyo.
Ndo chama lao pale. Ukienda kwa mfano Nigeria kule utakuta timu kama Enugu Rangers, Ibadan Shooting Stars. Kwa South Africa ilikuwa Orlando Pirates, even though kwa sababu ya kurecruit mashabiki Kaizer Chiefs kwa sasa hivi wana fan base kubwa, lakini hiyo iko hivyo kihistoria.
Okay.
Sawa, tutarudi hapo mwanamichezo kuja kuendelea kuzungumza zaidi pamoja nawe. Asante.